Enhancing climate change responses is strong and vocal. Kenya advocates in the wake of COVID-19 by mobilizing international partnership.
Mimi ningependa kutuma shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, shukrani zangu zingine kwa Rais Ruto, shukrani zangu zingine kwa Mheshimiwa, na nataka mrudie Raila. Bwana Gavana, nikikupigia simu next time uchukue, manake wewe ni wetu. Na Bwana Deputy Governor, uri mno msiano wetu, uri msiano wewe unipigia simu kila wakati na unaalikwa kwangu, na hiyo nyumba yangu gavana ndiye atafungua, manake huko ni kwao. Bwana Kamishna na wakurugenzi wakuu wa idara ya polisi, manake mimi nilikuwa askari, najua mahali kiatu ya polisi inakanyaga. Makamishnas wote, maafisa wote wa serikali kutoka prisons, na mnichunge siku ile nitaletwa huko, usinipatie ile tawi moja na ya supu. Ningependa kuchukua fursa hii kuambia Wakenya ya kwamba mahali tuko leo tumeendelea. Ningependa pia kumshukuru Mheshimiwa Ruto kwa kumrudisha rafiki yangu, client wangu Miguna Miguna katika nchi hii. Miguna ni huru, Miguna ni huru, Miguna ni huru. Mimi ukiniona hapa nimesimama kuwa rais wa nchi hii na nilikuwa namba 3, na kura zangu mnajua mahali zilienda. I had 2.8 million votes, but at the end of the day I got what God wanted me to do. Nitakaa na Kakamega County, maanake hapa ndio kwetu, na misaada yoyote. Mheshimiwa Salasya, wewe ni mtoto mdogo sana, babako alikuwa mwalimu wangu, na hizi akili niko nazo zingine zilitoka kwa baba yako, na ndio uliponialika leo nilisema lazima nije, maanake kuna wale ambao hawawezi kunialika hapa, lazima nialikwe na mtoto mdogo. Shame on you. Wakenya, Wakenya, tumefikia mahali tufanye kazi kama kitu kimoja, tufanye kazi na Rais Ruto saa hii, maanake yeye ndio yuko, na kama ningelikuwako mimi mwenyewe pia mngelifanya kazi na mimi. Wanabaraza Indangalasia, mahali mimi natoka, askari polisi wanakaa kwa nyumba ya nyasi. Abaskari be Indangalasia bamenya mtu nyumba tu nyasi. Mimi mwenyewe nilikuwa askari kule Kiganje, nilianza kama constable, na ningeliomba wabunge wote ambao wako hapa waangalie maslahi ya askari polisi, waangalie maslahi ya polisi, wawajengee nyumba, wawapatie msaada, wawashike mkono. So it's the prison officers as well as the administrators. Nimejenga nyumba kule, askari hawatalala njaa tena. Lakini ningependa gavana wangu ambaye tunampenda sana aangalie maslahi ya polisi na ifobanga andi kusangale kandi fobalia kusangale kandi fobakenya kusangale kuba ndumane isolonga baraza. Asanteni sana, Mungu ashukuru. Na nikiwa Joshua, manake mzee tunatembea naye hapo India, tunaongea naye kila siku. Mzee ndiyo Musa ameenda polepole, mimi nimejitolea kutembea na mzee polepole niwafikishe Canaan.